Na sasa tunaungana na John Wanyama anayehudhuria mkutano huo na anaungana nasi kwa maelezo zaidi. Wanyama, je, washikadau wepi wameletwa katika eneo hilo? Hebu tupashe zaidi.
Naam, akina mama takriban 100 ambao wametoka katika maeneo ambayo yameathirika na vita kutoka kule Pokot, Turkana na Elgeyo Marakwet wanakongamana katika kaunti ya Uasin Gishu, hususan mji huu wa Eldoret kuzungumzia swala la amani, ambapo wanasema kwamba wamelia vya kutosha na wanasema kwamba sasa wanachukua jukumu mikononi mwao kuhakikisha kwamba wanaenda kuongea na watoto wao pamoja na wazee wao kuhakikisha kwamba swala hili la kupigana kila wakati linafikia mwisho.
Sisi kama wamama tumekosa kulala manyumba, tumekosa kuzaa wengine hata watoto, kwa sababu mabwana hata hakuna manyumba, wamepotea njiani, watoto yote napotea.
Na nchi itatutapika, inatapika kazi ya mikono, inatapika ujuzi yote yenye tuko nayo katika maisha.
Sisi wamama tuko na uchungu sana, na mjue sisi tukishirika, sisi tukitoa machozi ya uchungu, tafadhali msipoomba Mungu hakika mtamalizika.
Sema tukitoka hapa tunataka kwenda kwa vijana wetu. Tunaamini wakituona hawatatupiga risasi. Tunataka kuambia tunawapenda. Hata nichukue hii nafasi nieleze ya kwamba vijana wetu wa Turkana, vijana ya Marakwet, ya West Pokot, wa Tiaty, tunawapenda. Mkikufa sisi ndio tunalia.
Wale tuliozungumza nao wanasema kwamba wanashangaa ni vipi, kwani wale ambao wanatumika kuuana ni mandugu ama ni wale watu ambao ni wakaribu sana, kwani wana ukoo. Kuna wale ambao wametoka katika eneo la Marakwet wameoleka katika eneo la Pokot, na kuna wale ambao wametoka eneo la Pokot wameoleka katika eneo la Turkana. Kwa hivyo wanasema kwamba inaumiza na ni uchungu sana kuona kwamba wale watu ambao wanajuana ni karibu sana, wana ukoo, ndio wanatumika kuuana kiholela.
Mimi ni msichana wa Marakwet, nimeoleka na Mpokot, lakini maajabu mtoto ya ndugu yangu anakuja kuua mtoto yangu.
Unakuta wa Marakwet wameoa wa Pokot, unakuta wa Pokot wameoa wa Marakwet, unaona Waturkana wameoana na Pokot, hata Waturkana wameoana na wa Marakwet.
Hakuna kulima shamba, hakuna kufanya nini, njaa tu tupu imejaa huko Kerio Valley.
Chini ya uongozi na usimamizi wa Lina Chebi Kilimo, wanasema kwamba wakati umefika akina mama hawa sasa kutolilia yeyote, lakini sasa kuchukua jukumu mikononi mwao kuhakikisha kwamba wanawaweka vijana wao ange waanze kujihusisha na maswala tofauti ya kielimu na pia kutafuta biashara ya kuwawezesha kupata pesa badala ya kuhusika na wizi wa mifugo ambao kamwe hauna manufaa yoyote kwa vijana hawa, siku nenda siku rudi.
Jamii ya kesho inaisha sababu mbegu inamalizika. Kama wazee wanaendelea kuzeeka na pia wazee wenye wako na nguvu wangezaa, ndio hiyo wanapigana na wanakufa. Watoto wadogo hata wenye hawajatahiri bado wanapelekwa na wale wakubwa, wanaenda kufanya raiding, wakisema sasa hawa ndio wanasukuma ng'ombe, wale wakishika doria.
Ningependa kuomba kila mama anyoe mzee wake kama vile Delila alinyoa Samson, ili kila mzee aweze kutulia na kuachana na hii mambo ya kuibaiba ng'ombe.
Iwapo haya yote yatatimia na kuleta suluhu ya kudumu katika eneo hili, basi akina mama hawa hawana budi ila kuhakikisha kwamba wanaendelea kuhubiri amani, na wanasema kwamba wao tu ndio wana ufunguo, kwani wao ndio wako karibu na wazee wao na wao ndio wako pia na watoto wao ambao waliwazaa na wana uwezo wa kuwazungumzia na kuwasikia kama kina mama. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.